Lakini unarusha klipu ya kuonyesha mabaya yanakuja mbele ya Mbarikiwa, ili atakapotendeka hiki ulichokifanya wewe kiwe moja ya propaganda. Mungu alisema, ni Mungu amemtoa, ni Mungu amefanya, ni Mungu ameruhusu, ni Mungu amempiga kwa sababu alikuwa na waliomtuma wanataka kujiepusha isionekane huyu tutamdhuru kwa ajili ya masilahi ya kiutawala na kisiasa. Ionekane huyu amepata madhara kwa sababu aliwagusa panyarodi waitwao masihi wa Mungu.
Ili tuache kuwasema, acheni kutumia Biblia kwa sababu mnamchafua Mungu wetu, nasi hatutakaa kimya. Sasa huyu Deo Njeni akishirikiana na wenzake wapumbavu ambao wamekuwa wakisemwa na Pasco na Mbarikiwa, wameapa viapo vya kuhakikisha kwamba kwenye muda ambao ameusema hawa watu wanapatwa na mabaya. Sasa nguvu iliyoko ndani ya huyu Deo Njeni anayejiita nabii ni kama iliyoko ndani ya mtu fulani alikuwa anajiita Prophet Peter Nyaga. Wote ni Freemason. Kwa hiyo kuzimu imechukia, imepanga mipango mibaya juu ya watu wa Mungu. Na huyu amekuja kama mjumbe wa agano la kuzimu kuutangaza huo mpango kwa kivuli cha kwamba ameonyeshwa na Mungu, ila hiki kitu hakikutoka kwa Mungu, kimetoka kwenye ajenda walizozijadili manabii wa kuzimu, akiwepo huyu Deo Njeni kuwafuta watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wameapa kiapo cha damu kutenda mabaya, wamejifunga kwamba ndani ya muda aliyousema wahakikishe kile alichokisema kinatimia. Sasa sisi tupo kinyume na mipango yenu na hamtaweza kutimiza azma yenu ya kunyamazisha sauti za watumishi wa Mungu wanaokemea upumbavu. Na si muda mrefu wewe na mtandao wako uliokutuma mtajulikana wote. Kwa niseme na wewe Deo Njeni, Prophet Deo Njeni, kamwambie baba yako Lucifer kwamba kile alichokutuma tumekushtukia na tutakushughulikia, tutawashusha kuzimu mkingali hai. Hatuwezi tukafumbia macho upumbavu wa namna hii. Maandiko yamesema mjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, asije kujiona ni mwenye hekima machoni pako. Mlitoka mkakaa mahali ninyi manabii, mlizunguka duara na katikati yenu kulikuwa na madhabahu. Mlikuwa mnafanya ibada ya kishetani na kulikuwa na uwepo wa mashetani usiokuwa wa kawaida pale kwenye ile ibada. So hapo ndipo mlipotoa sadaka kwenye madhabahu na kuapa viapo pamoja na kujifunga dhidi ya Pascal Cassian na Mbarikiwa muweze kuwatenda mabaya. Yamkini muwatumie hata watu na silaha na kuapa viapo pamoja na kujifunga dhidi ya Pascal Cassian na Mbarikiwa muweze kuwatenda mabaya. Yamkini muwatumie hata watu na silaha na kuapa viapo pamoja na kujifunga dhidi ya Pascal Cassian na Mbarikiwa muweze kuwatenda mabaya. Yamkini muwatumie hata watu na silaha.
Sasa wanasema ukiwagusa masihi wa Mungu hautaishi. Mwamposa ndo wakae ndo masihi. Akina Kuhani Musa wakawe ndo masihi, akina Mwingira wakawe ndo masihi, akina Mashimo wakawe ndo masihi. Tumegusa masihi, akina Mwingira, akina Mashimo, akina Mwamposa, akina Kuhani Musa, akina Suguye wakawe ndo masihi. Mwepo masihi huyu masihi mwenyewe, hata Yesu mwenyewe basi alikuwa kibaka. Hawa vijana ambao wanajipatia ukwasi na utajiri wakati waumini wao mindara inaenda kumpata mpata, hawa wakawa ndo masihi. Yesu alipongeza aliyetoa senti 2 akawaklash waliotoa pesa nyingi. Wao wanawaklash wanaotoa pesa ndogo, wanataka wanaotoa pesa nyingi. Yesu wakawe ni masihi vibaka hawa. Panyarodi hawa wakawe ndo masihi hawa. Akina Sonda Muno hawa. Lakini kama vile ambavyo ilitokea, wakapewa pesa maaskari, tangazeni ameibiwa. Ndo hiki kitu ambacho anajaribu kifanya huyo kijana hapa.
Kwa sababu baada ya hapo watatokea sasa wale, amepigwa na Mungu, nabii alitabiri, amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu, aligusa masihi wa Mungu. Panyarodi hawatawagusa. Panyarodi hao. Panyarodi nitawagusa sana mimi, nitawagusa sana. Akina mwalimu hao nitawagusa sana, akina mwalimu hawa nitawagusa sana. Kwa mwalimu hapana. Mwalimu alikuwaga Yesu, alikuwa awapi kustarehe wauaji, walevi, wazinzi. Anawapa ndo wanakuwa wahudumu kwenye mkutano. Mwalimu hamna mwalimu. Mwalimu hamna mwalimu. Una dili nyingine. Huu sio walimu wa Biblia. Una dili lingine. Huyu kijana aliyetabiri kwamba Mbarikiwa anaenda kupata baya kuliko mabaya aliyomkuta, nikasukumwa na mfumo. Hebu sema, ili baada ya hapo tuje tuwe na kelele ya kwamba kuna nabii alitabiri, ni Mungu amefanya haya. Kwa sababu ametoa ile clip tarehe 1 mwezi wa 10. Mimi nilitoa clip tarehe 28 mwezi wa 8, wa 9. Sasa baada ya siku tatu wewe ndio unaiona hatari. Tayari hatari imeshasemwa tayari. Na ndio ile tunasema watakuwa wamechelewa kupangana. Na wamechelewa kupangana. Au kuna uzembe umetoka. Ona sasa ungesema tarehe 26. Sababu ndio wanawekaga, wanarushaga tu tarehe tu nyuma, wanasema mimi nimeiona, nimefungua, nimeona clip ilirusha lini? Tarehe 1 hii hapa.
Hizi ni nabii za mwezi wa 10. You can join with me. Na ninaomba ushare na wengine. Kuna kitu ambacho kinakuja, lakini Mungu amenionya juu ya wengine wale wakina watu ambao wamekuwepo kwenye nchi hii kuwasema watumishi wengine vibaya, wanaenda kupata. Mmoja wao sijasema ni Mbarikiwa au Cassian, wanaenda kupata na matukio ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kitawaumiza zaidi ya maumivu wanayoyapata wanacho.